Jamani, hivi kuna vita ambayo Harmonize amewahi kushindwa? Hivi kama mtu yoyote ambaye una kumbukumbu vizuri tangu Harmonize atoke WCB Wasafi, kuna vita yoyote ambayo ilianza Harmonize akarudisha majeshi nyuma? Harmonize hajawahi kushindwa vita yoyote. Hapa ndo ambapo Harmonize namkubali. Yaani ni mtu wa front line. Yaani ni mtu wa front line. Mnaposema vita, ile vita ya nipe mkono tushindane, nipe mkono tushindane. Alipigana nayo. Alipigana mpaka atuelewi ilikuwa ni sare au alishinda yeye au Mondi. Ila haijulikani. Ila hajawahi kushindwa vita. Zimekuja vita zingine nyingi za kuvujisha sui picha za nini, sui kitu gani, sui huku na nani, sui na. Sasa imekuja vita ya private jet. Bwana, Harmonize ana majibu ya kila maswali. Yaani ana majibu ya maswali yote. Alianza Diamond na mandege makubwa, akaja na kandege kake kama kakipepeo fulani, wakamponda oh avieta, mwenzie anapanda ndege, anapanda avieta, akaona isiwe shida. Ameongeza ndege nyingine kubwa. Sasa sijui na hili wanasemaje sasa hapa. Yaani nafikiri hapa kinachofuata, yani kinachofuata hapa. Umeona msururu wa magari ule ule ambao Diamond Platnumz kwenda nao anapanda ndege na hivyo hivyo. Haya, ndege ndogo sasa amesema yeye ni ndogo ndogo, ameongeza ndege kubwa kubwa. Na hii maana akisema ndogo zaidi maana yake ataleta Boeing. Maana alianza chini anaenda juu. Yaani hajawahi kushindwa vita Harmonize. Yaani ni kila vita yeye yupo anapigana. Lakini anyway guys, speaking of the facts ni kwamba hii pia inasaidia kumuongezea thamani Harmonize. Ikumbukwe kwamba Diamond Platnumz ndo mtu ambaye kwa kiasi kikubwa sana amekuwa akipandisha thamani za wasanii wengine. Mtakumbuka Alikiba, rival wa Diamond. Baada yeye akibishana sana na Mondi, yeye anakuwa popular, yeye na yeye akishindanishwa, watu wana mambo yanakuwa mengi, kelele zinakuwa nyingi mjini, anapata show za kutosha. Anapata endorsement. Saizi vita ndio hii hapa. Harmonize kandege kadogo, huyu si ndege kubwa nani, mwisho wa siku yeye anapata popularity. Ndo kama hivi na wengine tunamuongelea tu hapa, hatuna mbele wala nyuma.